Pewa dhamana katika serikali ya uongozi kwamba yeye ni mbakaji, anafanywa au anafanya liwati ama ni msagaji. Mheshimiwa, ni aibu. Tunajua kiongozi ni kioo cha jamii. Mheshimiwa Rais, inauma. Kuna kesi iliyotokea mwaka 2016, mkuu wa kituo fulani anamlazimisha mama amuozeshe mwanawe wa miaka 14 ndani ya kituo cha polisi kwa sababu kaahidiwa 500,000. Mheshimiwa Rais, kuliangalia kundi hili tunatoa mfano wa matukio ya kushangaza ya watendaji hawa walivyoshiriki na kutetea uovu huu na kuthibitisha kwamba katika jamii kuna kundi linalopinga vitendo hivi kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kuna makundi ambayo yanaunga mkono na kusimamia uovu huu. Mfano, wanaharakati, tunakumbuka mwaka 2016 siku ya tarehe 16 2018 tuliomba maandamano, wanaharakati wa kike tuandamane kupinga udhalilishaji. Maandamano yale yalitua baraka na ngazi zote. Nakumbuka RPC wa kipindi kile Bwana Hassan Nasir aliniambia, Bi Amina, na mimi itabidi uniazime dira nishiriki kwenye maandamano. Cha ajabu na cha kushangaza, maandamano yanaanza Masjidi Mushawar saa 12 asubuhi. Tunakuta OCD Adabu, OCD wa mjini, na yuko naona mpaka leo tayari kakaa na askari kutuongoza maandamano. Punde tulipokea kesi kwamba maandamano yale yamehairishwa. Tulijiuliza na nani maandamano kahairisha, wakati mpaka Ikulu imetupa baraka zake. Tukaambiwa na kiongozi wa juu. Suala hilo linatumiza kichwa. Juu tunaamini kwamba anakaa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui jirani yake ni nani. Mheshimiwa Rais, tulipata taarifa za kuingizwa kwa kontena za vilainishi KY ambazo hizi hutumika katika ubakaji wa watoto na athari zake hazitokei kwa pale pale. Wanasema unapotumia KY kwanza hupati maumivu katika tendo la ubakaji, kwa hiyo mtoto huwezi kumjua kirahisi. Baada ya kupata taarifa hizo tulizipeleka katika ngazi husika. Makontena lile lililindwa, tukajua liko bandarini sehemu salama, huku waliokuwa wakishughulikia ile kesi wanatafuta kontena la nani bila kujua jina. Lakini tunakwenda asubuhi, kontena lile hamna hata kichupa kimoja cha KY. Wanaharakati hatukuchoka, tukaanza kuzitafuta KY wapi zipo. Tulibaini kuna baadhi ya NGOs wanazo KY na tayari walikuwa washawapa wahusika watumiaji wa KY zile. Mimi kwangu nayo moja ushahidi mpaka leo. Lakini mheshimiwa mpambanaji aliyojitolea kwa hali zake zote, Allah amlipe Firdaus, RC Ayubu, alitupa 72,000 tukaweza kununua boksi moja la KY kama uthibitisho. Lakini nikenda kwenye famasi moja nikainua KY kwa shilingi 8,000 ambayo ninayo kwangu mpaka leo. Mheshimiwa Rais, kulikamatwa madada poa na makaka poa hapa wanaita kwenye garden opposite ya Jamhuri Garden pale, kilianza kikao saa 4 ambapo wanajiuza. Hawakujua kwamba katika madada poa na makaka poa tayari tumeweka mtego. Walichukuliwa wakawekwa ndani kwenye kituo cha polisi Madema. Saa 5 usiku wamo ndani, lakini kufika saa 12 asubuhi mmoja ananipigia simu ananiambia, wapi? Mbee, sote tuko nje. Mheshimiwa Rais, kuliandaliwa sherehe ya mabaradhuli na wasagaji. Sherehe hiyo tulipata taarifa saa 6 ya mchana. Binafsi yangu, baada ya kupata taarifa sikumpa taarifa mtu yoyote. Nilishirikiana na viongozi wa shehia husika kutaka kujua. Muda wa saa 11 jioni tukakuta tayari viti vinapangwa. Tukasema yes, mambo yametiki. Saa 2 usiku tukaanza kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Ikaundwa kamati akiongozwa na OCS wa kituo husika. Saa 6:30 usiku tayari watu 110 tunakabidhisha kituo cha polisi Madema. Mchezo uliochezwa. Ndipo tulipojihisi wanaharakati kwamba ni mbwa tunabweka tu lakini hatung'ati.
Wanatiwa ndani ya kituo cha polisi Madema. Alitoka askari akaambia, "Nyie walevi, msitokee zogo, tokeni." Na walitawanyika wote. Tulipohoji kwa nini, tukaambiwa amri inatoka juu. Huku juu tuna wasiwasi nako. Lakini la kuumiza na la kushangaza, hili naomba tuyane radhi. Bahati mbaya kwenye ukweli na kuwa sina siri. Wanaharakati tuliitwa ofisi ya Mufti na katibu mtendaji wa ofisi hiyo kwa lengo la kujibu kesi dhidi ya harakati zetu. Mheshimiwa Rais, katika harakati zetu tulimkamata Kaka Poa akiwa na vifaa ambavyo sio stahiki: nguo za ndani za kike, vipambo kwa waume, tupu za kiume pamoja na za kike za bandia na vitu vingine. Tulimlingania, alikubali, akatupa uhalisia. Vile vifaa nakumbuka tumemkabidhi RC Ayubu katika mkutano wa Nyarugusu. Vifaa vile tulivitumia kuwaeleza wazazi vipi hali halisi ya udhalilishaji Zanzibar, na huu ndio ushahidi. Hivyo tuwe makini na watoto wetu wa kiume na watoto wa kike. Lakini tuliitwa ofisi ya Mufti na tukishtakiwa kwamba na mtu aliyejiita mwenyekiti ya kamati ya dua. Shitaka letu lilikuwa kama hivi: ni kufanya mhadhara na kutoa vielezo vinavyotumiwa na makakapoa na madadapoa, zikiwa ni nguo za asili za wanawake tulizozikamata kwa makakapoa, bandia za tupu za wanaume tulizozikamata kwa watoto wa kike wanaofanya vitendo vya usagaji. Tulishangaa cheo cha mtu huyu kakipata wapi? Yeye alichotwambia kwamba ofisi ya makamu wa rais ndiyo kilompa cheo hicho, bila ya kutafuna maneno. Kilichokuwa ni dhahiri, yule alojipa cheo hicho yeye ni dalali wa kuwaletea makahaba baadhi ya vigogo ndani ya Zanzibar. Lakini la pili pia, yeye siyo raia wa Zanzibar. Kwa hiyo, kwa sababu hana uchungu wa Wazanzibari, ndiyo anatufanyia viroja hivyo. Mheshimiwa Rais, vichocheo vinavyochochea vitendo vya udhalilishaji katika jamii yetu, kwanza ni mmomonyoko wa maadili. Hili limezungumzwa na wengi. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, mabaa kila pahali. Tujiulize, mabaa yale yanakwenda nani? Tutoe mfano UVCCM mkoa Amani nyuma, kuna mabaa zaidi ya 15. Yanafanya kazi gani pale? Kuna mabaa na gesti bubu ambazo ziko kwenye jamii. Tunaposema tunatafsiriwa vingine kwamba wanaharakati wanaingilia dini, lakini uhalisia kwamba hivyo ni vichocheo. Lakini vile vile cha kuumiza kwenye mmomonyoko huu wa maadili, wenzetu wa jeshi la polisi, tuna ushahidi wa kutosha wanaharakati, vituo vya polisi ambavyo tunaviita posti sasa hivi havitumiki kuwa ni gesti bubu. Hilo tuliweke wazi, tuna ushahidi wa kutosha kwamba zile ni gesti bubu. Lakini utalii usiozingatia maadili yetu, Wazanzibari tuna tabia ya kuiga. Mtalii anapokuja na kavaa pensi, sisi tutavaa nguo zaidi ya pensi. Na cha kufurahisha kwamba sheria ya mavazi, wanasheria mnaelewa zaidi, bado iko hai Zanzibar. Kwa nini tunakwenda uchi? Kwa nini tunakwenda uchi na sheria ya mavazi bado iko hai? Tunaomba sheria ya mavazi isimamiwe, mwanamke ajue thamani yake na mwanamume ajue wajibu wake. Vile vile kuna ukaazi wa wawekezaji katika sekta ya utalii ambao wengi wao wakiwa na ajenda zao za siri, hususan udhalilishaji. Mheshimiwa Rais, jeshi la polisi kituo cha Malindi ni mashahidi wa haya. Kama sikosei, mwaka 2018 kuna mwekezaji aliuliwa Stone Town kwa kupigwa bisibisi. Tujiulize, mwekezaji yule kwa aina gani? Anawachukua vijana, anawapitisha video za ngono na baadaye anauza. Tulikwenda na watu wa TAMWA magereza kutembelea, tulimkuta mdada mmoja kutoka Kenya. Yeye akatusikitikia kwamba wenzangu wote wametolewa, lakini mimi kwa kuwa si raia wa Tanzania bado nipo. Lakini pia kuna mwekezaji, mheshimiwa jina na mhifadhi, ambaye yeye ni kichocheo na chanzo cha hivyo.
Mwaka mwanzoni mwa mwishoni mwa mwaka 90 kwenye 99 alikuja dukani kwangu Stone Town, alikuja na waimbaji tarabu wawili maarufu tu, wakanambia hapa dukani kwako anakuja wanawake wazuri, naomba unisaidie kitu kimoja, tutafutie mwanamke ambao yuko tayari tuweki mchezo mmoja, yeye aweko chini, mimi niweko katikati, na nishatafuta mwanamume wako yuko juu yangu. Wallahi thumma wallahi, mimi nilichukulia kwamba ni hadithi za kawaida, sasa ndo naona thamani yake. Na mwekezaji huyo ndiye chachu ya matatizo yote, kwa sababu kwanza ndiye alianzisha matamasha mbalimbali ya kitamaduni, mfano tamasha la Jahazi lililoanzishwa kwa lengo la kutumuisha utamaduni wa nchi za Jahazi, na tukaambiwa tamasha hili litakuwa linazunguka kila mwaka nchi nyingine. Cha kushangaza, tamasha hili limekuwa kiwete, limeganda Zanzibar tu. Lakini tujiulize vile vile, kweli ni nchi za jahazi zinazotembelea Zanzibar? Hapana, kuna nchi za gari moshi na nchi za bodaboda pia zinaingia kwenye tamasha hilo. Mheshimiwa Rais, kuna tamasha la Sauti za Busara. Ni ajabu hiyo zinazoitwa Sauti ya Busara. Tujiulize, ni busara gani iliyotumika katika matamasha yale? Watoto wetu wanakwenda uchi. Tamasha hili limezaa mambo makubwa. Tuna wahanga wetu wengi tu, lakini katika wahanga hao mratibu wa Magharibi A Kijichi ni shahidi wa hilo. Ana mtoto analea ambaye kaanza kuuzwa kwenye watalii akiwa na umri wa miaka 9. Tulimkamata akiwengwa kama ni changudoa, sasa hivi ana umri wa miaka 13. Lakini katika tamasha hayo hayo kuna mtoto ambaye niko naye mimi kaanza kuuzwa akiwa ana umri huo huo, sasa hivi ana umri wa miaka 14. Na baada ya kuwa sehemu zake za siri za nyuma zishaharibika, jambo la kusikitisha Mheshimiwa Rais, wauzaji wa madawa ya kulevya wanamtumia mtoto yule kama kontena la kumtia madawa ya kulevya sehemu zake za siri za nyuma na kusafirisha baina ya Unguja na Dar es Salaam. Kesi imetokezea juzi tu baada ya waratibu kutoka Dar es Salaam kutupigia simu, mama wa mtoto akanifata. Mtoto nilikaa naye kwa mara ya kwanza kumpiga victim, mambo alionieleza nililia, na hakusema kwa hiari yake. Ilifika stage nilichukua spana nikambana kucha yake kwamba tayari, lakini vizuri zaidi alituelezea mzigo ule anapoana nani, wapi anapeleka Dar es Salaam, na nilijaribu kuwapigia simu watu wa Dar es Salaam na aliweza kumkamata ambaye anamtumilia kubeba mizigo kule Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, tuna museum ambayo inaitwa Freddie Mercury Museum. Mheshimiwa, tunaomba kituo hichi kifanyiwe uchunguzi juu ya shughuli zake na malengo yake kutokana na historia ya mwanamuziki Farouk Balsara aliyejigeuza jina na kujiita Freddie Mercury au Queen. Jina lake ni Farid, lakini lilibadilika likawa ni Queen. Tunapromoti nini kwenye utamaduni wa Kizanzibari? Eti kisingizio ni utalii. Kweli huu ni utalii? Wale mabaradhuli waliokuweko nje za nchi wakisikia kuna Freddie Mercury Museum, tunavutia kitu gani? Watu watamu na Zafela. Nakumbuka ni mashuhuda wa ufunguzi wa Freddie Mercury. Nini kilifanyika kwenye ufunguzi na vivazi gani vilivaliwa? Kwa nini tusianzishe museum za Sheikh Abdallah Al-Farsi, Sheikh Nasor Bachu, Sheikh Bakathir na majamadari wetu wa mapinduzi ya Zanzibar? Leo hata makaburi yao hatuyajui wapi yapo. Huo ni mtihani. Ukiutaka ukweli wa Freddie Mercury, Mheshimiwa Rais, niko tayari kujitoa kimwili, kinafsi kwenye kuitetea Zanzibar. Mheshimiwa Rais, tuna uanzishwaji wa chuo cha muziki kilichoanza kwa jina la Stone Town Youth Center chenye malengo maalumu yaliyokubalika, na wakati huo hafla iligeuka na kuwa Music Academy. Katika kichocheo cha udhalilishaji ni usimamizi mbaya wa sheria zinazosimamia utamaduni, silka na utamaduni wa Kizanzibari, ikiwemo sheria ya mavazi. Hili tumeshalizungumza. Sheria yetu kama alivyosema DPP ya mtoto imepata tunzo, lakini leo mtoto kwa kuku mwekundu ni muhanga kwa waganga wote.
Mafanikio ya harakati zetu. Jamii imepata mwamko wa kushiriki katika mapambano ya kupinga udhalilishaji. Taasisi nyingi za serikali na asasi za kiraia na wanaharakati wamekuwa na sauti ya nguvu kubwa katika mapambano hayo. Jamii imepata imani kubwa na wanaharakati baada ya kuiona ni kimbilio nao na linaweza angalau kupiga kelele juu ya haki zao pale wanapoona kunyimwa haki. Mheshimiwa Rais, waratibu na wanaharakati ndio watu wa mwanzo wa kupokea kesi. Kama kupigwa wanapigwa waratibu, kama kutukanwa wanatukanwa waratibu. Ndiyo kesi zinakwenda kituo cha polisi, wizarani, wilayani na mahakamani. Lakini ni watu ambao wako nyuma wala hawajulikani. Tuna wanaharakati, Mheshimiwa Rais, kutokana na harakati zao wamelipiziwa kisasi kwa kubakiwa watoto wao. Mheshimiwa Rais, kuna wanaharakati, mimi mmoja nishachezea kipigo sana tu tangu nilipopigwa primary darajani na kuja kupigwa leo mtu mzima anaitwa bibi kwa kupambana na harakati hizi. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, wanaharakati wameweza kusaidia wahanga 200 kurekebisha tabia zao pamoja na kuwasaidia katika kila changamoto mbalimbali za maisha yao. Hili narudishia tena kwa watu wawili, naomba niwataje. Shukrani za dhati kwa Rasia Ayubu aliyejitoa kihali na mali kwenye mapambano haya. Yeye licha ya mchango mdogo mdogo, lakini kaweza kutusaidia kutusomeshea nje ya nchi watoto wawili, historia yao wanatoka kwenye usagaji na sasa hivi ni watoto wazuri tu. Lakini vile vile tutoe shukrani za dhati kwa Injinia Talha, yeye ana mchango mkubwa. Watoto wetu 20 kawachukua, anawasomesha Mbweni na kuwapatia wengine nafasi mbalimbali. Mpaka jana tu mmoja akapatiwa chuo Arusha. Lakini katika watoto hawa niombe wizara, kuna kesi ambazo wazazi wamekata tamaa, ambazo hazijaripotiwa polisi wala hazijaripotiwa popote, wameamua kumwachia Mungu. Kwa kipengele hichi nakuomba Mheshimiwa Rais uunde kamati maalum ambayo tutaweza kufuatilia hali halisi ya udhalilishaji na takwimu. Tuangalie kesi hizi, ngapi ziko mahakamani, ngapi zimeripotiwa polisi, ngapi hazijaripotiwa na ngapi zimeishia kwenye jamii. Nasema hivi kwa sababu moja ya msingi. Katika kituo cha polisi Bububu, binafsi yangu nilikuwa na kesi 27. Siku nilizozifuatilia kwenye dawati kuna kesi 2 tu, 23, 5 hatukujua zimeayuka wapi.
Asante sana.
Inshallah. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, wanaharakati tunasema tumeibua, tunajitolea, hatutetereki na hatukati tamaa. Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana.